Unajua, najiuliza sana, najiuliza huyu binti ana matatizo gani? Jessica ni mtu ambaye kama afikiri maisha nyumbani kwao. Nimepata kazi nzuri, nimeweka miundombinu mingi hapa nyumbani kwa sababu ya mme wake. Mme wake ni mtu ambaye hana jambo baya na mtu kabisa, ni mtu kabisa katika watu, muungwana, mpole, mstaarabu, lakini anajali. Ametujali hapa mambo mengi sana kupitia Jessica. Tusingeweza kumfahamu bila Jessica, lakini Jessica anaonekana kutuvuruga. Anakuwa ni mwanamke wa kisasa wa kufuatilia mambo ya wanaume, yani ovyo tupu, yani kila kitu kiko ovyo ovyo. Najiuliza sana huyu binti nimfanye nini? Naona hata aibu kuonana naye wala kuongea naye kwenye simu. Kwa kweli, mama Jessica, basi tukinifunua moyo wangu hapa, Jessica kanichefua sana kupita kiasi kwa kweli.
Tena bora hata yeye baba Jessica, unakuwa unashinda kazini, upo bize. Unakuta zile oya oya, mara watu, mara hivi, mwingiliano hapa na pale, unajikuta mawazo ya Jessica hayakuingii sana. Mimi ninayeshinda nyumbani, tabu ninayoipata. Najisikia vibaya sana kuhusu mtoto wetu. Imefikia hatua nimeenda hadi kwa Kungwi. Kungwi ameniambia kitu cha kuumiza sana, lakini ndio ukweli huo. Ndio ukweli huo. Yaani Jessica anatia hasira sana. Natamani nikikutana naye nimzabe vibao, nimzabe vibao, nimkanyage kanyage. Yaani ningekuwa na uwezo mimi sijui ningemfanyeje tu. Yaani nafikiria adhabu ya kumpa sioni. Yaani na hasira mimi. Yaani mtoto sijui kwa nini kawa hivyo jamani, anatuzalilisha. Yaani mimi kwa kweli nashindwa hata nini cha kufanya, lakini naumia sana kuhusu mwanangu.
Boss, nimemaliza na wale watu waliokuwa wameniambia nikafanya nao biashara. Tumemaliza vizuri, lakini nilitaka kutokea changamoto ndogo tu. Tulivyofika kwenye mkutano ni kama kuna nakala walizokuwa wamezisahau, lakini tumemaliza kwa sababu kuna kijana aliagizwa akafuata zile nakala, tukapitia eneo la mradi, tukamaliza makubaliano yote. Nadhani kazi imeenda vizuri sana bosi. Imebaki maelekezo kwa upande wako tu kwamba lini tukutane nao, na hilo ndo nalolisubiri kwa hamu sana. Sijui kama utawapigia simu au utawatumia taarifa kwa email au utawaandikia barua. Umefanya kazi mzuri, lakini yafaa ujue maelezo mengine inabidi wao waweze kunitafuta mimi, lakini ujue kwa kuwa tumeweza kufanya yote yaliyokuwa ya muhimu ya kujaza mikataba na mambo zingine, nadhani tumefikia hitimisho. Imebaki sasa nikae na kabineti yangu tuweze tafakari, tuone lipi tunaweza kulifanyia kazi kwanza, lakini nitawapea taarifa kwa email. Ni rahisi sana, lakini pia inasaidia kwa ajili ya ukumbusho. Kwa kuwa umemaliza majukumu yako, asante sana. Naomba ukaendelee na majukumu mengine. Sawa boss.
Lakini Katunzi, kwani mimi ni mkosaji sana hadi unihukumu kwa makosa yaliyopita? Sawa, mwanzo nilikuwa nakuchukulia kawaida. Lakini basi naomba ukumbuke nilikupokeaje. Nilikupokea vizuri sana kama mtu mwenye pesa, kama mwanaume handsome boy. Nilikusami sana Katunzi. Na hata baada ya kuja kujua hauna pesa, sikukudharau kivile, lakini kama unavyojua, mimi ni mwanamke na matamanio. Nahitaji kutunzwa pia. Nilivyogundua hauna pesa Katunzi, ilinilazimu tu niende kwa mwanaume mwingine ili tuweze kula, kulala vizuri. Kama unavyojua ulikuwa hauna kitu Katunzi, ilinibidi tu niende kwa mwanaume mwingine. Lakini sikuenda eti kwa sababu sikupendi. Katunzi, nilienda kwa sababu nakupenda ili niweze kukulisha mpenzi wangu. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Najua kabisa wazi kwamba kila mwanamke ameumbwa kwa matamanio ya kutamani maisha mazuri na pesa, lakini hata kutamani wanaume wenye muonekano mzuri kama mimi. Nina muonekano mzuri ndio, lakini baada ya kutambua kwamba sina pesa haukutaka kuniona kabisa, na sioni kama kuna haja ya kwanza kukumbusha mambo ya nyuma ulionifanyia. Ungeniambia tu kwamba hitaji lako ni kitu gani, kama unahitaji pesa na mimi nirudishe pesa kwako.
Hapana Katunzi. Kwa sasa sihitaji pesa tena wala maisha mazuri. Nimegundua kwamba ili niwe mwanamke niliyokamilika, lazima nipate mwanaume wa kuweza kunithamini na mimi niweze kuitwa mke wa mtu. Katunzi, nimegundua kwamba unanipenda sana kuliko hata James. James sawa, kumbe mwanzo yeye alinitamani tu.
Hanihitaji tena. Anahitaji mwanamke wa kiwango chake. James ni mtu mwenye pesa. Anahitaji mwanamke pia mwenye pesa. Alinitumia tu kukidhi haja zake. Lakini Katunzi, we nimeona ni mwanaume sahihi kabisa kwangu. Na nimeona pia tunaendana. Naomba Katunzi unioe tafadhali. Mimi nitaishi naye kwa hali yoyote ile. Haijalishi uwe na pesa usiwe na pesa. Katunzi, mimi nakuamini wewe na ninaamini wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Naomba Katunzi tuishi wote.
Da, Mwanaidi unafurahisha kweli yani. Umepanga misamiati kiasi kwamba nashindwa kuelewa kwamba umepanga kwa sababu ya kitu gani yani. Najua kwa sababu James amekutolea nje kabisa na amekuahidi kwamba hawezi akakuona, hawezi kuwa na wewe tena. Nilikwambia toka mwanzo kwamba James sidhani kama wewe unaendana naye, ila unaendana naye kwa sababu ya yeye kutimiza haja zake peke yake. Lakini Mwanaidi kwa sasa, kwa kuwa umeniambia maneno hayo yenye busara na hekima, ngoja nami nikayatafakari pia. Umeongea maneno mazuri ambayo inaweza kumshawishi mtu mwenye uhitaji, lakini kwangu nahitaji nipate muda mrefu zaidi wa kuyachunguza maneno yako na kuyaamini. Japo wanasema Waswahili kwamba usimwamini sana mtu anayesema kwamba anaongea ukweli hali ya kuwa na njaa. Anaweza akawa anaongea ukweli kwa sababu ya njaa yake, anaweza akawa anaongea ukweli kwa sababu ya shida alizonazo. Japo hata mimi hisia zinaniambia kwamba kwa sababu ya msoto uliopata wa kukataliwa kataliwa na wanaume uliokuwa ukiwategemea, inawezekana unakula viapo vya uongo kwa sababu ya kunipata mimi tu. Ngoja tuone. Tafadhali naomba uje uketi. Nashukuru mkuu. Ndiyo mzee Labani. Awali ya yote kwanza samahani. Nilikuta simu zako umenipigia nyingi sana. Kulingana mikutano na ubizi niliokuwa nao, nisingeweza kupokea simu kwa wakati. Lakini pia hata baada ya kutoka kwenye mihangaiko yangu, nilipitiwa kama mwanadamu nikasahau kukutafuta tena. Na umeamua uje tuonane ana kwa ana. Lakini hakuna kilichoharibika. Bila shaka unaweza ukaniambia sasa shida iliyokuwa inakufanya unipigie simu mara kwa mara, kwa sababu sasa tuko pamoja na tunaonana, na itakuwa ni rahisi zaidi kuzungumza kuliko kuongea kwenye simu. Haya mzee wangu, niambie kulikoni tena? Bosi Kazola, ni kweli kabisa nilikupigia simu kama mara 4, lakini samahani kwa usumbufu. Na ninavyoona mimi, haina haja mkurugenzi hata kuniomba msamaha mimi. Kwani mimi ni nani hasa hadi uanze kuniomba msamaha kwa sababu ya kutokupokea simu zangu? Mimi ni mtu wa kawaida tu kwako. Mimi ni mtu ambaye sio chochote, siwezi kujilinganisha na wewe. No, nimekuja hapa ili nionane na wewe. Kama utakubali kupokea ombi langu, tafadhali kijana wangu, rafiki yangu, bosi wangu, najua kwamba tumekaa kwa kipindi kirefu sana. Umenisaidia mengi, umenishauri mengi, lakini pia umenifanya nijue vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu huko nyuma. Ni kweli mimi miaka yangu ni mingi, nimezaliwa zamani, lakini sikuyajua mengi kama nilivyokuja kufanya kazi pamoja na wewe kwenye ofisi yako. Hapana, wingi wangu wa mali na umaarufu wangu hawezi ukanifanya nikasahau utu. Wewe ni mtu mzima kwangu, umenizidi umri, hekima na kila kitu. Nina kila sababu ya kukuomba msamaha kama nitakuwa nimekukosea. Nadhani mzee Labani, tuachane na hayo, naomba tuende kwenye lengo. Kama unavyojua, leo ni Jumanne, mambo ni mengi kidogo. Nahitaji nihudhurie mikutano takribani miwili. Kwa hiyo ni vyema tukazungumza ili nikaendelea na majukumu mengine. Karibu tafadhali, lakini samahani kwa kukukatiza. Naomba tuzungumze kilichokuleta. Kazola, najua kwamba nilikosea. Najua mimi ndio chanzo. Bado yule mhasibu akaleta hasara kwenye kampuni yetu. Nilijisahau na kuanza kuhangaika na mambo ya watoto wadogo. Mhasibu akapatia gepu kwangu, akawa amesafiri, ametapeli pesa nyingi sana. Nilikuwa nakuomba Kazola unisamehe, nisamehe sana, na ikibidi unirudishe kazini. Unitafutie tu kazi yoyote ile unayohisi naiweza, kama utahisi kwenye ukurugenzi msaidizi nimepwaya. Nakuomba Kazola, kijana wangu, rafiki yangu, bosi wangu, niko chini ya miguu yako.
Naomba unisamehe, nahitaji kazi tena. Sioni kama kuna haja ya kuishi bila kazi. Nisamehe sana.
Kwa hiyo hapo umefurahi na kuuliza umefurahi? Yaani watu wenye roho mbaya duniani hamtaisha kamwe, msiopenda maendeleo ya watu. Yaani hapo moyo wako umekusuzika kabisa, lione na sura yake kama mdoli. Nimefurahi? Nimefurahi nini? Na kisa cha kuniambia maneno makali kiasi hicho ni nini? Yaani kweli unafika kwa mtu baada hata ufike umsalimie, unaanza kumlopokea tu? Hivi Chiku, una nini lakini wewe? Au unanitafuta eti? Utakuwa unanitafuta eh? Mimi nimefanya nini hadi uanze kuniambia nina sura kama mdoli? Sijui mchawi. Chiku, iwapo babangu akifukuzwa kazi, iwapo babangu akifungwa, tambua Tereza, siwezi kukuelewa hata kidogo. Si umeamua kumchomea utambi babangu? Unataka babangu afungwe. Shida yako kubwa, turudi kwenye maisha yetu ya zamani. Tuteseke. Kwa taarifa yako, sisi hatuwezi tukateseka. Tuna maisha mazuri, tuna gari nzuri, tuna nyumba nzuri, tuna aseti za kutosha. Hatuwezi tukalingana maisha yetu na ya kwenu. Kapuku wakubwa nyinyi, hamna chochote. Lione jinsi lilivyo. Nikwambie tu, babangu akipatwa na chochote kibaya, nitakufanyia kitu kibaya sana. Ningesema ufukuzwe kazi, lakini kazi hauna. Nitakuua, nitakuua kabisa kwa mikono yangu miwili, na siwezi kukuonea huruma hata kidogo. Mwana Isaya mkubwa wewe, ibilisi mchawi wewe. Mrembo wa Mama Juliet, Doris mwenyewe, hatuonane jamani. Za siku na sura yako kama imebadilika hivi, au upweke unakusumbua? Safi tu mbona, upweke gani? Sina upweke wowote. Nina mume wangu ananipenda, nina maisha yangu, yupo mama yangu, kipenzi changu, familia yangu, wazazi wangu wote wananipenda vizuri tu. Sasa upweke mimi niutoe wapi kwa mfano? Au macho yako tu yanakudanganya? Hebu niambie, vipi nyumbani huko mnaendeleaje? Za nyumbani ni nzuri tu, na unajua kujikaza wewe. Unajikaza kaza lakini bado uso wako unaonekana una huzuni tu. Tunajua kila kitu kinachoendelea kwako. Yaani mtaa wote huu tunajua kabisa kinachokusumbua. Usifikiri sisi hatujui, na tunakuonea huruma kweli maskini. Mnanionea huruma? Huruma gani hiyo mnaizungumzia? Nishie kuambia nina huzuni au nina upweke mimi hadi mfikie hatua ya kunionea huruma? Kwani wewe haujui shoga yangu? Bila shaka unajitoa ufahamu tu. Tunakuonea huruma kwa sababu una huzuni na upweke unakusumbua sana, kwa sababu mume wako alikuwa anampenda sana dada yako Juliet. Juliet ndo alikuwa kila kitu kwake. Yaani wewe alikuoa ili tu kumuumiza roho dada yako, kama hujui hilo. Na nadhani unajua, lakini kwa sababu mwenzetu unajua kujitoa ufahamu. Tunakuonea huruma sana wenzio. Lakini basi ndivyo, hatuna namna. Maana hebu fikiria, hata alipopata matatizo Juliet hadi kufariki kwake, Dominic alihangaika sana. Alikuwa na huzuni mwenyewe. Hadi leo hii Dominic hana raha kabisa, kwa sababu wewe upo upo tu. Yaani hakuthamini kwa lolote, kwa chochote. Alikuwa anamthamini na kumpenda, na alikuwa tulizo lake la moyo dada yako. Atafanya nini sasa? Na ninajua kabisa ndoa yenyewe haiwezi kadumu, kwa sababu uliolewa ili Juliet aweze kuumizwa. Sasa Juliet hayupo. Unadhani nini kifuatacho? Shogangu, nakuonea huruma lakini sina cha kukusaidia mwenzio.
Anko, awali ya yote samahani kwanza kwa yote. Ni kweli kabisa najua kila kitu. Ila mjomba, mimi ni mtu niliyekuja kufanya mazungumzo na wewe, mazungumzo ya amani kabisa. Mjomba, najua kwamba uliumia sana. Kuna kitu kilikuchukiza sana. Na najua siku zote mtu mzima akiumia huwa hatamani kumwona mtu aliyemkwaza.
Kwa sababu ni watu wenye kuzizuia hasira zao sana kama unavyofanya wewe. Pole sana anko. Najua mambo mengi yaliyokufika kwenye kifua chako. Najua una mzigo mkubwa kwenye kichwa chako. Lakini nakuomba usahau yote hayo. Urudishe kumbukumbu zako nyuma na kuona kwamba sisi bado ni watoto tu. Ukumbuke kwamba Zakayo ni mtoto ambaye bado anahitaji kufunzwa na kuonywa na anahitaji kusamehewa pia. Kwa hiyo mjomba, mimi nimekuja kumwombea msamaha rafiki yangu Zakayo. Anakiri kosa lake, anajua amekosea. Nakuomba mjomba msamehe.
Albert, samahani sana, sitaki tumzungumzie Zakayo hapa.
Mjomba, nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Nimekuja kwa ajili ya Zakayo. Sio kitu kingine mjomba. Ni kwa sababu ni rafiki yangu na kaniomba, lakini pia kanisimulia kila kilichompata. Kwanza, kati ya vitu vyote anavyojutia mjomba ni kukosana na wewe. Na kati ya vitu anavyojutia zaidi ni kutokusikiliza ushauri uliokuwa ukimshauri. Anko, mtoto akikinyia kiganja huwezi ukakikata, utakisafisha maisha yaendelee. Kwa hiyo tafadhali anko, nakuomba sana kama mtu mzima, rudisha moyo wako nyuma. Usihesabu mangapi umefanyiwa, hesabu mnaenda wapi. Nyinyi ni ndugu na wewe ni baba, ni kama baba yake. Wanasema mjomba ni mama, amelelewa na wewe mjomba, anakuhesabu kama baba. Tafadhali mjomba, tunajua yote hayo kwamba wewe ndio umemlea Zakayo tangu akiwa mtoto mdogo. Nakuomba msamehe. Jamani, ilikuwaje? Nafanyaje hapa? Hapa ndo mziki uliopo. Rafiki yangu Albert amenishauri vizuri sana na kaniambia vitu vingi, lakini sasa kwenye kupima virusi vya ukimwi hapo ndo kanigusa pabaya, na ameniambia kwamba inabidi tukapime. Anipeleke nikapime virusi vya ukimwi. Bora nijipeleke mimi mwenyewe kwanza kabla ya yote, lakini bado naogopa, nina hofu kubwa sana. Vipi watu wakijua kwamba mimi nimeathirika? Hivi inawezekanaje ana mtoto mdogo kama yule akawa ni mwathirika kweli? Lakini bado siamini. Itakuwa hana anayosema, inawezekana ni kweli au sio kweli, ila atakuwa hana ukimwi. Ukimwi mtoto mdogo hivyo, binti mdogo, chuchu saa 6, bado siamini. Hapana. Hivi najiuliza maswali haya, kama atapata ukimwi aliupataje? Lakini washindwa kupata ukimwi wanawake wanaojiuza huko mtaani, apate binti kama yule, bado nina mashaka sana. Lakini wanasema watu lisemalo lipo. Kwa nini kila mtu anasema ukimwi ukimwi? Rafiki yangu anasema ukimwi, mjomba pia alikuwa anasema swala la ukimwi. Kuna nini hapa katikati? Ni upotoshaji au kunirusha lotu? Ngoja nifikirie vizuri jamani, niko njia panda, kichwa ni cha moto, nashindwa nifanye lipi niache lipi jamani. Makubwa haya.
Shoga, nywele yako imeitika imekubali. Yaani msuko wote ile inakubali. Ona ilivyonyoshwa jamani. Imenyoshwa vizuri, imekaushwa. Aya, shoga yangu niambie, tunakusuka msuko gani? Mimi nisukeni vyovyote tu. Hata sijui nisuke msuko gani. We ana wewe, uko sawa kweli? Unajua sikuelewi, yani toka umefika upo upo tu, yani sikuelewi kabisa, hauna raha hata kidogo. Kwani kuna nini? Wewe mwenyewe unajua kabisa mambo ya saluni yalivyo. Ukifika saluni kuna raha kama zote. Lakini mwenzetu tunakuona kabisa haupo sawa. Au unaumwa? Kuna kitu kinachokusumbua ana? Sijui hata kama naumwa au siumwi. Nisuke tu vyovyote mi niende. Sina muda wa kukaa hapa. Jamani, makubwa haya. Shostiana, leo umepoa hivi jamani? Na mikogo yako yote ile. Yaani umepoa kama kiazi cha jana.